Safari haikuwa rahisi wala matumaini ya wengi yalikuwa yakiangalia ni wapi walipoanzia na ni wapi wanapoelekea. Ilikuwa ni ngumu kutoa tathmini ya wapi ambako wananchi wanaelekea. Ikumbukwe kuwa ilikuwa ni mnamo 24 Agosti mwaka 2023 Yanga Sports Club alipoichakaza KMC magoli 5-0 mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo huo katika dimba la Azam Complex ambao ulikuwa ni mchezo wa aina yake. Huwezi kuamini, ndani ya kikosi cha Young Africans, Dickson Job aliweza kuiandikia timu yake goli lake la kwanza ndani ya dakika 17. Baadaye Stephane Aziz Ki dakika ya 58 akasema nami nimo. Ikaenda ikawa kama sivyo, lakini ndivyo ikawa. Hafidh Konkoni akaandika goli la tatu mnamo dakika ya 69. Mudathir Yahya, mtu wa kupiga simu huyu, dakika ya 77 akaiandikia Young Africans goli lake la 4. Kama haitoshi, Pacome Zouzoua dakika ya 82 akaandika goli lake la 5 kwa timu ya Young Africans. Hivyo ndivyo safari ilivyoanza mnamo mwaka 2023 mwezi wa 8 tarehe ya 24, Young Africans safari ilianza. Pilika pilika na mbilinge bilinge zikawa ni nyingi, papatu papatu zikawa bado zinapita. Mwananchi bado akazidi kujipapatua na kujionyesha yeye bado ni mwamba. Akasema tumempiga KMC goli 5, lakini haitotosha tu kwa KMC. Wengi walichapika, sitaki niwaorodheshe hapa, sitaki kufedhesha mtu, mie napita na mwananchi. Ikawa mnamo Mei 13 siku ya Jumatatu ya mwaka 2024 pale Manungu mkoani Morogoro, ambapo Young Africans yeye akawa mgeni wa Mtibwa Sugar kwenda kuumana na wanamtibwa. Kwa kweli kazi haikuwa nyepesi, maana Chazi Lamfya akasema mimi ni mwanamtibwa Sugar, akawaandikia goli la kwanza. Ikawa sivyo ndivyo, mwananchi akasema nami si kinyonge ndugu yangu, naye mwananchi akasema nami nipo, ambapo goli la kwanza likiwekwa kimiani na Kennedy Musonda. Kama haitoshi, Nasri Kombo akaamua kujifunga baada ya Kibabage kupeleka kasi ya mashambulizi langoni mwa Mtibwa. Ikawa kama huwezi kuamini, lakini ndivyo ikatokea. Team captain Bakari Mwamnyeto, ama unaweza kumuita Bakari Nondo Mwamnyeto, akatoa assist nzuri ambayo ikamkuta Mzize, naye akaipachikia timu yake goli la tatu na kutamatisha safari ya Mtibwa Sugar kuwa ni miongoni mwa timu za NBC Premier League kwa Tanzania Bara na Young Africans kutawazwa ubingwa siku ya hii leo. Hakika mwananchi anastahili maua yake. Alianza na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya KMC na leo hii anakuja kutawazwa ubingwa kwa ushindi wa magoli 3-1. Huyu ndiye mwananchi, huyu ndio Young Africans. Tuseme nini tena? Taji lake la 30 mkononi, anastahili maua yake, anastahili pongezi yake, akimwacha mataji 8 mtani wake. Mtani wake ana mataji 22. Hakika hii ndiyo Tanzania, hakika hii ndiyo ligi ya wanaume wa Tanzania, fahari ya Tanzania Bara. Hakika mwendo umeumaliza mwananchi, mawindo yako yakakomea kwa mwana Manungu. Pole sana Mtibwa Sugar, nendeni mkajipange championship, na tunawahitaji ligi kuu Tanzania Bara.